Mimi mbali la kuwa mwanamuziki lakini ni mfanyabiashara, mwekezaji ambaye natengeneza brand, naanzisha brands ambazo kwa namna moja nyingine nazitumia kufanya biashara ambazo ndo zinipatia kipato, lakini pia kuwezesha kunyanyua vijana wenzangu mbalimbali kupitia brand hizo. Unapokuwa mfanyabiashara au mwekezaji ambaye una brands ama kuwa na kampuni, basi hapa BRELA ni nyumbani kwako. Labda nidodose tu watu ambao wanatazama kwamba mpaka maana nimekuja hapa kuna jambo, unajua kuna jambo linakuja. Kuna jambo kubwa linakuja, yani kuna kitu nimetoka kukisajili hapa. Hicho kitu muda si mrefu mtakutana nacho huko. Mnanijua sina kazi ndogo, sina jambo dogo. Kwa hiyo usajili huu kutoka kufanya leo tena hapa, usubirini kwa hamu sana. Sikuwa mwanzo nalifahamu sana hilo, sikuwa naliwekea umuhimu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna siku nilibahatika kukutana na kakaangu Nyaisa pale airport nilikuwa. Imagine kwa nafasi yake, ukubwa wake na heshima alikuwa nayo katika hapa BRELA. Alifika airport akanikuta nimekaa sehemu nasubiria ndege. Akaniambia wewe ni fulani fulani, nikamwambia ndio. Akasema naitwa fulani fulani kutoka sehemu fulani. Akasema pale panafaa kuwa nyumbani kwako kwa sababu una branch tofauti tofauti hivi na hivi, kwa hiyo itakusaidia katika usajili wa vitu vyako ili kesho na kesho kutwa usipoteze haki zako. Aliniambia, ilikuwa maneno sio muda mrefu, lakini yalikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha yangu. From there, yani ilibadilisha mindset yangu. Kuanzia hapo nikasema yo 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 yo, ina maana kuna vijana wengi ambao pengine wanapoteza haki zao na hawajui thamani muhimu ya hili jambo. Basi kuanzia hapo kiukweli hapa kukaanza kuwa kama nyumbani kwangu. Natoka nianze hapo, faida yake nimeiona. Nimesecure vitu vyangu vingi sana ambavyo pengine baadaye ningepata madhara au hasara kubwa katika maisha na pengine kupoteza sasa mapato ya taifa. Kwa namshukuru sana kakaangu kwa sababu bila yeye naamini kabisa mimi pengine leo hata hapa nisingekuwa. Sikuwa najua kitu hiki. Kwa watu ambao wanatumia chapa zetu pasipokuwa na haki halali, naelewa kibinadamu wanakuwa wanatafuta riziki nini, lakini mimi nashauri waache kwa sababu sasa kitachokuja baadaye watasinilaumu nikaonekana kama labda Diamond mbona unafanya hivyo wenzako na nini, kwa sababu itabidi sheria ianze kufuata mkondo wake, na tuko very serious. Tuko very serious especially mwaka huu, mbali na mambo yote tumeamua kuwa na serious zaidi katika biashara sisi kama taasisi ya Wasafi. So kwa watu ambao wanatumia chapa zetu, ambao watu wana sio tu zetu sisi, hata za watu wengine ambazo mtu anajua kabisa hana halali nayo, namshauri tuachane nayo kwa sababu madhara yake yakutana mbele ni makubwa, especially sisi kwa Wasafi tuko very serious katika hili, na ndio maana hata niko hapa leo. Kuna washauri watu waachane nao kwa sababu baadaye tena sitakuwa sitarudi nyuma, utaona Diamond huyu ni kijana mwenzako au nani atafuta riziki. Kutengeneza tu chapa yako ikuze, Mwenyezi Mungu atakubariki, utafika mbali. Mimi ni washauri sio tu wasanii, wana michezo pia, vijana, yote mwenye lengo ni ya kufika mbali kimaendeleo. Hawezi kwenda kwa kufika mbali kimaendeleo kama haujakuwa rasmi. Na kuwa rasmi kunahitaji business name, majina ya kibiashara, kunahitaji usajili wa kikampuni, hatua mbalimbali ambazo serikali wameziweka kama njia nzuri zitakazokulinda na kukuwezesha kufika mbali katika hiyo ndoto yako. Unaweza ukalianzisha jambo likawa kubwa, alafu ukakuta kuna mtu mmoja huko kashaisajili na kusubiri tu kupeleke mahakamani labda akakudhalilishe. Kwa mimi niwashauri vijana wenzangu hivyo na wafanya biashara tofauti tofauti. Wako wengi sana. Nimebahatika kuongea na kiongozi kunitajia kile ameniambia, bwana, watu wengi sana washakutana na matatizo tofauti tofauti, kesi tofauti tofauti za mtu swala lake kumbe limekuwa la huyu, huyu kalisajili kinyume nyuma, na mtu akishasajili na kwa kwake Sheikh. Kwa hiyo jitahidini sana ili muweze kufika ndoto yenu kiu halali na kisheria zaidi.